Bana, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mshabiki wa Simba Sports Club.
Wewe mshabiki wa Simba Sports Club. Timu ambayo misimu minne mfululizo haijaambulia chochote. Unasemaje? Na jana ukiangalia timu ya wanawake kwa maana ya Simba Queen wameshindwa kuchukua ngao ya jamii. Huu ni mkosi, balaa, matatizo.
Hapana, hiyo ni mambo ya mpira, kwa sababu kwenye mpira kuna mambo matatu: kuna kushinda, kufungwa, kutoa sare.
Miaka minne kufungwa, kushinda na kutoa sare.
Miaka 4 kwetu sisi sio ajabu, hata wenzetu sio kwa na miaka 4 sio tumechukua ubingwa miaka 4 mfululizo, wao hawajapata ubingwa. Yaani swala hilo la kawaida katika nchi yetu hiyo ya masuala ya ligi hayo.
Kwa mfano acha hiyo. Kwa mfano kama msimu uliopita licha ya kuto kuchukua ubingwa lakini hamjachukua hata kombe lolote.
Ni sawa, hiyo inatokea tu katika masuala ya mpira.
Una kumbukumbu Yanga ishai kutokea katika msimu mzima hawajachukua kombe lolote?
Kumbukumbu hiyo sina, ila nina uhakika hawajachukua kombe la aina yoyote.
Shabiki anakuambia ana uhakika kwamba kuna mwaka uliofika ambao Yanga hajachukua kombe la aina yoyote. Jamani, hebu tukumbushane kidogo kama kweli kuna mwaka ambao Yanga ashai kucheza ligi bila kuchukua kikombe chochote mpaka ligi inaisha. Unasemaje kuhusu huyu kocha mpya ambaye amekuja sasa hivi wa Simba kwa viwango ambavyo hizi mechi za kirafiki ambazo amecheza?
Kwa kumpima kocha kwenye mechi za kirafiki si sahihi. Huwezi kumpima kocha kwenye mechi za kirafiki.
Lakini jana mmefungwa goli 4.
Kawaida.
Yaani kaida kufungwa 4.
Kawaida kwenye mechi, kwenye michuano ya kirafiki, mechi za kirafiki. Usitegemee kama wewe utashinda tu, kwa sababu unatakiwa ufungwe ili mradi uonekane sehemu gani kuna tatizo ili nirekebishe.
Anakuambia unatakiwa ufungwe ili ujue sehemu gani kuna tatizo ili urekebishe. Lakini kwetu sisi Tanzania, kwa maana ya mashabiki wa Tanzania, maana shabiki kawaida timu yake haifungwi. Wewe unasema goli 4 ni kitu cha kawaida, kwamba kocha alikuwa anaangalia sehemu gani panapovuja. Kwa hiyo huyu kocha amekuja kuja kuitengeneza timu, sio kuiendeleza timu iliyoachwa na Fadlu Davids.
Hapana. Kocha Fadlu Davids aliondoka na mfumo wake. Huyu kocha aliyokuja sasa hivi ana mfumo wake. Sawa. Mpaka kuja kuitengeneza timu, kuijua katika kuikae kwenye mfumo ambao anaotaka yeye, sio kwa mechi mbili hizo ulizoziona.
Sasa kwa mwenendo huu una uhakika kwamba mnaweza mkachukua ubingwa kwa maana ya kombe au kufanya vizuri kimataifa kama kocha sasa hivi amekuja ndio anaanza kutengeneza timu?
Uhakika huo ninao. Uhakika huo ninao. Kocha sio kigezo, kwa sababu kama huna vifaa huwezi kumlaumu kocha. Kusema labda kama huna vifaa huwezi kumlaumu kocha useme kocha mbovu, hapana.
Kwa hiyo unamaanisha
Kocha ni mzuri, tunataka tumwangalie katika hizi mechi zake ambazo tunaanza kwenye ligi. Hizi mechi za kirafiki huwezi kusema wewe kocha mbovu, hapana. Tunaweza kusema kocha mbovu tumemuona kwenye ligi mfumo wake ulivyo. Ndio maana wenzetu mpaka sasa hivi wanalalamika.
wenzenu kwa maana ya Yanga sasa.
Tokea kocha wao aondoke, huyu kocha ambao walomleta wanapata matokeo, lakini hawaoni timu yao inavyocheza kama mfumo ambao kocha aliondoka. Na
Wewe unaona kama timu ya Yanga itapata faida kumtoa Romain Folz katika kipindi hiki ambacho ligi inaendelea au itapata hasara?
hapana, hii kwa sasa hivi ndo nasema sisi mashabiki tuna paniki. Tupo katika masuala ya kupaniki, tupo katika kuangalia mpira wetu ulivyo na tunapokwenda wapi. Nataka kwanza uangalie tulipotoka na tunapokwenda wapi.
Kwa sababu ukiangalia mfano huu kama Simba ambavyo amemtoa Fadlu Davids, huyu kocha amekuja anaanza tu na kipigo.
Fadlu Davids hapana, samahani kidogo. Fadlu Davids hawajamtoa Simba.
Imekuwaje?
Fadlu Davids amepata timu ya kwenda kufundisha yenye dau kubwa. Na usije ukaangalia sio kocha tu. Yoyote kama anaweza kupatikana mchezaji kwetu sisi akaonekana mzuri, sawa? Hatuwezi kushindana nao wale katika masuala ya kifedha. Sawa, wakimtaka lazima aende. Kutokana nini? Fedha anaopewa kule na huko tofauti.
Kwa hiyo unamaanisha Fadlu Davids amepata dau kubwa ambalo Simba wameshindwa kumzuia, ikabidi aende Laje, si ndio?
Kabisa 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 kabisa.
Lakini uhakika wa ubingwa msimu huu kwa timu yako ya Simba unaonaje?
Ubingwa ni uhakika tutapata.
Kwa mwenendo huu wa kocha?
Mwenendo wa kocha ni mzuri kwa sababu hii mechi sio ya kimashindano. Elewa mechi kwa sababu ukifuata mfumo huyu Ibenge alikuwa na hiyo national nani wa Gurumange. Sawa.
Ndio.
Alicheza na Azam msimu ulioisha, mechi ya kirafiki. Sawa. Alifungwa goli na Azam.
Naam.
Kwenye mechi za klabu bingwa za kimashindano alikutana na Yanga. Alifungwa Gurumange au alifungwa Yanga?
Omdurman.
Alifungwa Gurumange? Hapana, alifungwa Yanga hapa hapa kwetu.
Kweli?
Alifungwa hapa hapa klabu bingwa.
Ah, jamani, eti alifungwa Yanga au alifungwa Omdurman?
Alifungwa Yanga hapa hapa kwetu. Hapa hapa kwetu Yanga kafungwa goli 2.
Kwa hiyo unataka kumaanisha nini?
Ndio maana nakwambia hivi mechi za kirafiki huwezi kumdadisi kocha kwa sababu hata hivyo timu yenyewe kwanza wachezaji wengi hawapo kwenye hiyo timu. Wamechukuliwa mechi za kimataifa kama vile timu ya taifa wengi sana hawapo. Sasa huwezi kumlaumu kocha kwa timu ambayo wachezaji sasa hivi ambao wengi, wengi sana katika mechi za nani hawapati nafasi. Sasa anawaangalia, je, akiondoka huyu huyu anaweza kupata mbadala?
Okay, kipimo cha huyu kocha mpya aliyekuja wa Simba Pantev, si ndio? Ni mechi za kimataifa kwa maana ya Champions League au mechi ya mwezi wa 12 dhidi ya Yanga?
Tuangalie ligi. Tuangalie ligi kwa sababu kabla ya mwezi wa 12 kuna ligi itachezwa, kabla nani kuna mechi zitachezwa.
Nasema kipimo chake cha kumpima kwamba huyu kocha ana vigezo na ana viwango ni dhidi ya hizi mechi za kwa maana ya Champions League au mechi ya watani wa jadi ambayo itapigwa mwezi wa 12.
Mimi naweza kusema mechi za klabu bingwa za kimataifa.
Kwa hiyo nyinyi Yanga tayari mshaona kama hamwawezi hivi.
Hapana. Yanga sisi hata kama kitufunga mara 100 bado hapandi chochote kile. Sisi kule tutapokwenda kule kuna kitu ambacho tunakipata kwenye kimataifa. Tukifungwa kimataifa sisi tunanungunika sana. Kwa sababu mfumo wetu sisi kibongo bongo tushazoeana.
Kwa hiyo nyinyi mmezoea kufungwa na Yanga.
Tunasio kuzoea kufungwa na Yanga. Tumezoeana kwa sababu ili kombe halina kupanda renki. Ni hapa hapa tu. Tunataka lile la kupanda renki la kimataifa.
Shabiki anakuambia yeye hii mechi ya watani wa jadi ni kawaida sana. Kwa hiyo malengo ya Simba ni kimataifa, lakini kwenye ligi ya Tanzania kwa sababu mshachukua kila kitu wala haina maana sana, si ndio?
Ya, haina maana sana. Kama kuchukua mara 4 na sasa tumechukua, ila tofauti ni kufungwa na Yanga. Hilo sasa tutoe mchezoni. Atitoe mchezoni. Kama kufungwa na Yanga ndo kuchukua kombe, basi watakuwa wamechukua kombe, lakini kama kufungwa na Yanga bado hajachukua kombe.
Kwa hiyo wewe tuzungumze kiukweli sasa.
Basi
Wewe ni shabiki wa Simba na mechi za dabi umeziangalia sana. Kufungwa mara 6 mfululizo na Yanga, wewe haikuumizi kabisa?
Kwa sababu kuna mambo mengi yanafanyika kwenye hizo mechi zetu za hapa ndani.
Kama
Hivyo tena chini ya kapeti hatuwezi kuzungumzia vitu kama hivyo.
kwa hiyo inamaanisha kwamba Yanga hawawafungi nyinyi kimpira.
Yeah, kabisa, kabisa.
Kuna figisu
Kuna figisu nyingi sana. Naye mwenyewe ni dhahiri unaangalia mechi ile tuliofungwa goli ngapi zile?
5 2 ile ambayo marefa alitoka Misri.
Hapana 5. Tulifungwa goli 2. Hapana, sio hiyo. Hiyo kocha nani refa alifungiwa kabisa.
Ile 2-1.
Refa alifungiwa. Kwa nini afungiwa na sisi tumefungwa kiwalali? Nakuuliza wewe.
Aya ikaja mechi ambayo marefa alitoka Misri, nao ilikuwaje?
Ile tumepoteza kimchezo. Ile kimchezo.
Ile ilikuwa haki.
Ile ni haki kimchezo.
Na ya juzi ya 1-0.
Ile 1-0 siwezi kuongea sana, sina utaalamu wa mpira. Ila ndio hiyo tumefungwa.
Lakini ukiangalia ile, maana watu wanalalamika sana, wanasema ile ilikuwa offside. Wewe kwa jicho lako la kishabiki, kama shabiki wa Simba, wewe unaonaje, ilikuwa offside kweli ama ni watu wanaongea tu?
Kusema kweli sina utaalamu huo. Sina utaalamu kwa sababu siwezi kushtumu kama ile ni offside au sio offside.
Kwa hiyo hujakuwa na shida na ile goli.
Sawa. Siwezi kushtumu kama ile ni offside au sio
Swaiba wangu wa Chanika anasema hawezi kushutumu ile offside au sio offside.
offside.
Bwana, unazijua sheria 17 za mpira wa miguu?
Sheria 17 za mpira wa miguu.
Unazijua? Kwa unazijua ngapi?
Sio zote. Naweza kuwa naizijua kama 2 hivi.
Hizi ipi na ipi?
Timu kuwa na uwanja
Timu kuwa na uwanja ni sheria.
wa kufanyia mazoezi mchezaji wako.
Okay. Anakuambia katika sheria zile 17 timu kuwa na uwanja kwa maana ya kufanyia mazoezi. Nyingine
Ya pili, wachezaji wapate vifaa.
anakuambia sheria ya pili katika zile sheria 17 ni kwamba wachezaji wapate vifaa. Bwana, wakumbushe watu majina yako ili tuendelee na watu wengine.
Naitwa Adi Suleiman Feruzi aka Kindonga.
Anakuambia anaitwa Feruz aka Kindonga. Yeye ni mkazi wa Chanika, shughuli zake Chanika, ni fundi ujenzi kwa maana anapaua. Kwa hiyo unaweza ukamcheki, maisha mengine akaendelea. Bado tuko kijiweni, tuko hapa Ubungo, simu 2000 au unaweza ukasema mawasiliano. Tukiwa kwenye kijiwe cha kahawa tunazungumza yale ya kisports. Mashabiki tunapokuwa kwenye vibanda umiza, tunapokuwa tunabishana, tunaongea maneno mengi, lakini kuna wakati tunatakiwa tujifunze kanuni na sheria za mpira wa miguu ili tusije tukawa tunasema offside kumbe si offside. Karibu sana.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.